Kwa majina naitwa Erasmus Sheru Indeneus, kwa taaluma ni wakili. Nimewiwa kuchukua fomu katika jimbo jipya la Missenyi ambalo hapo awali lilijulikana kama jimbo la Nkenge. Lengo ni kutafuta namna gani tuweze kuongeza ufanisi na kuongeza maendeleo katika jimbo letu. Tunapochukua fomu haimaanishi kwamba tunapingana na mtangulizi wetu kwamba hajafanya mambo mazuri. Tunaamini kuna mazuri amefanya, lakini ipo haja sisi kama Watanzania, kama wazalendo, na sisi kuchukua fomu kupitia chama chetu cha Mapinduzi ili pia na sisi tushiriki kikamilifu katika mchakato huu wa kuweza kuwaletea maendeleo wananchi wetu wa jimbo la Missenyi. Kwa hiyo mimi binafsi nimechukua fomu hii ili niweze kutimiza haki yangu ya msingi ya kikatiba. Baada ya hapo michakato itaendelea ndani ya chama kuanzia ngazi ya wilaya, mkoa na hatimaye taifa. Ni kumwomba Mungu ikitokea jina langu likarudi miongoni mwa yale majina matatu yatakayorudi, basi nitaweza kupata fursa nyingine tena ya kukutana ninyi tuweze kuliongelea zaidi na pia tujipange kwa ajili ya kuletea maendeleo wananchi wetu wa jimbo hili la Missenyi. Niwashukuru sana. Vipaumbele kwa upande wangu viko vingi sana. Moja, ukiangalia jimbo letu limekaa kimkakati sana, kwa maana limekaa mpakani. Kwa kitendo tu cha kukaa mpakani ni fursa. Lakini tukiangalia miundombinu yetu inayotuunganisha mpaka dakika hii tunatumia boda moja tu ambayo ni Mtukula. Tumeiacha Bugango, tumeiacha Minziro, tumeiacha sehemu zote, nyingine iko Kiziba, tumeziacha pale Kashenye. Kwa hiyo tungeweza kufungua fursa za sisi kuingia katika nchi nyingine ya jirani na kutumia fursa hizo, kwa sababu tuko mpakani. Kwetu ingekuwa ni fursa kubwa sana na ingetuletea maendeleo. Kwa hiyo upande wa afya, mkija kuangalia kuna sehemu bado watu wanatembea umbali mrefu. Kwa hiyo tunahitaji vituo vingi vya afya. Kwa hiyo tukiangalia fursa za wananchi moja kwa moja kupata access ya sheria, kwa mfano tukiangalia katika jimbo letu mpaka dakika hii mahakama ni chache sana. Watu wanasafiri umbali mrefu. Ukiangalia mtu atoke Kiziba, Bwanja na wapi aje kufata huduma ya mahakama ya wilaya iliyoko Bunazi Missenyi, ukija kuangalia ni umbali mrefu sana. Kwa hiyo inaweza ikasababisha ucheleweshwaji wa haki zake za msingi ambazo angezipata kama angekuwa kuna mahakama nyingine ya wilaya inapatikana Bwanjai au inapatikana Kashenye au Kikukwe, basi ingeweza kumsaidia. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo tunahitaji kufanya, lakini kwa sababu sasa hivi sio wakati wake, ningeomba nisiviongelee, wasije wakasema tumeanza kampeni mapema, jambo hili ambalo sio la msingi na ikapelekea tukachinjwa wakati haitakiwi kuwa hivyo. Kwa naomba nisiongelee tutafanya nini, nisiongelee tutaona fursa gani, kwa sababu wakati wake kwa mujibu wa chama chetu sio wakati sahihi na nisingependa liongelewe kwa sasa hivi. Kiuhalisia mimi sijawahi kuwa na kundi na sina kundi. Kwa hiyo kama yapo siyajui, kwa sababu mimi sio mmoja wa kundi lolote ndani ya Missenyi. Ninachojua mimi ni mwanachama hai wa Chama cha Mapinduzi, na Chama cha Mapinduzi ni chama kimoja kikubwa sana hapa Tanzania kuliko kundi lolote lile. Inaweza likaanzishwa sasa hivi au likaanzishwa baadaye. Kwa hiyo tuamini chama chetu ni kimoja na sote watiania, haijalishi yeyote atakayepita, sisi tutamuunga mkono, kwa sababu lengo letu ni chama kishinde, chama kwanza, sisi baadaye. Hata ikitokea wenzangu nikapita mimi, niwaombe waniunge mkono, maana lengo letu wote kwa pamoja kama wanachama cha Mapinduzi ni kuleta maendeleo kwa wananchi wetu, sio kurumbana wala sio kutafutana katika nyanja mbalimbali ambazo si msaada kwa wananchi wetu.